Kufanya malisho ya ngamia tukaona mengi kabisa, lakini leo ukitaka kununua basi utakwenda wapi? Utakwenda sokoni. Yule bingwa tukizungumza naye alisema 130,000 inafanywaje? Ni taarifa ambayo ungependa wewe kusoma ili uelewe, kwa sababu nipo sokoni. Twende kazi, tumsikilize bingwa moja ambaye atatuelekeza. Naona mavazi imevalia hapa, shughuli nzima, niko sokoni nanunua. Baba vipi?
Salama sana, ni aje?
Uko salama? Nashukuru kabisa.
Uko sawa? Uko salama.
Nashukuru kabisa. Naomba kuna mtu anakuona kwa mara ya kwanza angependa kujua sana jina lako
Jina langu naitwa Mahmud Hakar. Ndio unaona hata ngamia nimeandika MH.
Oh, okay.
That's my short name.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa, hapa ni sokoni, panaitwaje?
Hapa ni soko ya Ngome ya Garissa.
Asubuhi kabisa shughuli inaanza sokoni. Tunaanzia wapi na nini nafanyika kule sokoni?
Sasa every Saturday watu wanakujanga asubuhi, watu wanatoka maeneo mbalimbali sana. Kuna watu wengine wanatokanga Sanguri nini, kuna watu wako na harusi, kuna watu wengine wanataka kuchinja ngamia, kuna watu wa butchery. Unaona? Soko sasa inaanzanga saa 12:30 mpaka saa 6 ndo zinaishanga.
Okay.
Kuna watu wanataka harusi wanakuja kununua ngamia. Baada ya hiyo hizi ngamia zinaenda slaughter house saa 10 ndo inasafirishwa.
Okay. Sawa sawa.
Kuna vijana watapeleka ndo wapeleke huko.
Okay. Sawa sawa, hapo umeeleza vizuri sana. Turejelee sasa swala ambalo nikifika sokoni kama mnunuzi ninaangalia nini ama nitasema nini ndio ujue nahitaji nini?
Sasa ukiingia soko kuna watu wanaitanga brokers wakuonesha ngamia ile unataka, ndio waseme unataka hii, unataka hii, kike, dume, nini, kitu kama hizo. Na hakuna mtu anakuzuia, unaangalia macho yako, unanunua tu ile imekuvaa.
Sasa atajua ni nini hicho ambacho nyinyi mnafanya kama siri tujue kwamba tunauza ngamia ambaye inahitajika.
Kuna ngamia dume, kuna kike, kuna zile kidogo kidogo kiasi kama hii imeandikwa H ya kuchinja, kuna zingine za kuvuga. Ni hivyo ndio inaendeleanga.
Sawa sawa. Kwa nini tunapeana majina? Nimeona umeandika HR, kuna
Unaona HR ukiona ni ya mwenyewe ni ya kando, H ukiona ni ya kando, MH ukiona ni yangu.
So ni jina la mtu ambaye linaandikwa kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Kwa identify. Unajua sasa huwezi sema ngamia yako ni hiyo. Lazima ujiandikie alama ndio ujue ngamia yako ni gani.
Ni kipi ambacho kinafanyika cha kwanza kabisa wakati mtu anataka kununua? Je, tunahitaji kuwepo na daktari katika soko?
Daktari kwa soko, veterinary ndio anaangalianga ngamia. Hata mahali slaughter za kuchinjia ngamia lazima daktari akue hapo aangalie kama ngamia iko na afya, kama haina afya. Kama iko haina afya, hiyo nyama inatupwa. Kama iko na afya, inaenda kuuzwa kwa butchery. Ndio hiyo.
Na wakati daktari amegundua kwamba huyu ngamia hana afya ambayo inahitajika, huwa ana advice namna gani?
Anakuambia iko fanya nunua hizo dawa ama nunua hizo dawa, anakuambia, anakuandikia madawa, unaenda kwa pharmacy unanunua dawa. Sasa unaenda kwa msituni, unaenda kujidungia ngamia zako.
Na hivyo ndio atapata afya yake.
Hivyo ndio utapata afya. Ndio umejua kama ngamia yako haina afya wakati imechinjwa.
Lazima uangalie ndio ujue. Ni kipi kingine ambacho kinajitokeza wakati naangalia afya ya ngamia? Nitajuaje kama hata daktari hayuko?
Kama daktari iko, ngamia huwa inatoanga mapua kitu na machozi mingi sana, anatoa machozi mingi sana. Na wanaangalia na kukula yenyewe miti haizi. Unajua ngamia ni mrefu, ni ngamia ni mnyama mrefu. Kukula miti yenyewe, kukula yenyewe haizi. Na unajua ngamia ni ruminant animal, ile kurudisha zile haizina afya, hawezi rudisha haraka haraka.
Tumejua afya yake inahitajika. Sasa nimefika hapa, nitagawa namna gani? Ninanunua, kuna watu wananunua kwa harusi, kuna nunua kwa nyama. Nieleze kidogo namna mnatofautisha, huyu ni wa kwenda harusini, huyu ni kwenda kichinjioni.
Hakuna kitu kama hiyo. Ngamia kila mtu ana pesa zake. Unajua ngamia kubwa, ukitaka harusi yako unanunua ngamia kubwa. Ukitaka ngamia kidogo unanunua, unaangalia mfuko yako tu. Si lazima useme hii ngamia ni kubwa ama ni kidogo. Ni kulingana na ile pesa, ile uwezo wako uko naye.
Okay. Hapo umetaja kuhusiana na hela. Wakati unazungumza kuhusiana na pesa, ni kuanzia bei ngapi wakati mtu anakuja kununua hadi shilingi ngapi?
Kuna ngamia ya 50,000, kuna ngamia ya 45, kuna ngamia ile mingi sana ni 130. Kuna zingine ziko na watoto, mtu ako na haja. Unajua? Labda mtu ako na haja na ako na ngamia, kuna mtoto, analete soko, anajuzia 130. Unaona?
Sawa.
Kuna alafu anamuuzia mwingine anatakulisha.
Kuuza shilingi 130,000, kuna mwingine wa 40, 45. Ni nini hiyo inachangia bei tofautiane?
Inachangia. Kuna ngamia zingine zimenona. Kuna ngamia zingine zimekonda kidogo kiasi.
Kuna ngamia nyingine inalingana. Unaona sasa hizi ngamia si lengo moja. So mwenyewe macho yako inakuonesha si type moja.
Kweli.
Kuna type. Ile type za dume ndio very high.
Na ndio mtu improve kule shambani kabla akuje sokoni, unamuadvise namna gani ndio asikuja apate bei ambayo haifai?
Wale watu wanaletanga ngamia, wengi hao wanajua bei ya ngamia. Si mara ya kwanza ya kuuza. Sisi kama ni Wasomali, tangu utotoni mpaka sasa hizo tunalisha ngamia. So ukilete ngamia kutoka ushago ulete soko, unajua ngamia yako itafika pesa ngapi?
Sawa sawa. Tuzungumzie yule ngamia ambaye anafungwa kule. Ni nini ambacho ameshanunua yule, sio?
Hiyo sasa ameshanunua, hiyo inaenda Rusi. Isipofungwa itatoroka. Na ikiona gari italeta shida. Itafunja magari ya watu. Yeye mwenyewe ataharibu vitu mingi sana. Lazima ifungwe. Ngamia ni kitu mbaye mzito sana. Si kitu ya kuchezea. Ni kama ndovu tu.
Okay. Ni kana kwamba anajua anatoka sokoni, nasikia kelele yake sana.
Sasa hajui town. Sasa hajui town.
Okay. Sawa sawa. So angalia, ukiangalia afya yake iko sawa. Hiyo inaweza kuwa ni shilingi ngapi?
Sana tena sana. Hiyo ni 55,000.
Okay. Na mbona isiende juu kwa sababu ni harusi baba?
Unajua inalingana wakati vile season ziko. Sasa hizi unajua mashule zimefunguliwa. So kila mtu analipa school fees. So ngamia ziko mingi kwa soko.
Okay. Sawa sawa.
Hiyo ndio sasa.
Na kuna swali lingine najua hili. Mimi natoka tuseme kwa mfano Kikuyuni kule na naweza naruhusiwa kuja kuuza ngamia zangu hapa.
Kabisa hata wewe ukitoka Kikuyuni, hata wewe ukitoka wapi, hata wewe utoka Somalia, hata utauza ngamia.
Je, wateja ambao mko nao ni wa hapa peke yake?
Wanatoka Somalia, wanatoka Mombasa, wanakuja kununua. Hakuna mtu anakuzuia ngamia. Bora tu ulete pesa soko.
Okay.
Hiyo ndio muhimu.
Sijaona ndama.
Hapa kwa soko hatuuzangi dama. Unajua lazima ngamia ifike kiwango ya kuchinja. Watu wengi sana wanakataa kuchinja dama. Ngamia ndama hatuchinjangi sana. Ile kidogo ni hiyo. Imeandikwa SSG.
So anachinjwa kuanzia miezi mingapi? Ni mkubwa bado.
Kuanzia miaka 2 na. Unajua ngamia kidogo huwezi chinja kwa sababu haina nyama mzuri. Nyama yake ni kidogo. Na watu huwa wanapimanga nyama kwa kilo. Unaona? Hiyo ndio sababu hatuchinjangi ndama kidogo. Watu wanangojea ndama yao ikue, ikoma, ifike miaka 3 na.
Sawa sawa.
Sasa kama ya ngamia inaelekea harusi ni miaka 4.
Oh. Sawa sawa.
Hiyo ni miaka 4.
Naam, hapo wakati mwingine tena unakuta kwamba ngamia ambaye anauzwa utagundua wengi wao ni wa kike zaidi kulinganishwa na wa kiume. Kwa nini?
Unajua kulingana kila mtu ana, unajua za ngamia ziko mingi, ziko kike na ziko dume. Sasa inalingana. Kama uko na ngamia 5 kike na una dume, lazima utajiuzia tu ile kitu uko naye.
Okay.
Si useme upeleke dume kwa soko. Kila mtu anajiletea ile kitu ako naye.
Okay. Atajuaje kwamba huyu amefika miaka 4 ama miaka 2? Kama wewe ni mnunuzi, utanieleza historia yake?
Unajua vile iko Wasomali wengi hao ni wafugaji. Hakuna Msomali hajaona ushago. Hata akiwa London hakuna Msomali hajaona ushago. Unaona? Lazima utasema tu miaka yake, unauliza watu, unasema hii ngamia iko na miaka ngapi? Hii iko na miaka ngapi? Hii iko na miaka ngapi? Watakwambia, hakuna mtu atakudanganya.
Nitajie hii wewe mwenyewe ni ya miaka mingapi sasa?
Sasa unaona hii ngamia iko na miaka 6. 6 years.
Unajuaje? Nionyeshe hizo signs ambazo unaziangalia.
6 years, hii ni 6 years. Unaona? Hii ni 6 years. Hata hii ni 6 years, unaona? Kama hii ni kike.
Ehe.
Unaona hii kike? Ni miaka 10.
Miaka 10. Unaona aje?
10 years.
Nataka kujua hiyo tofauti. Mtu anajua aje?
Unajuaje? Unajua kulingana, unajua sisi ni wafugaji. Sisi ni wafugaji. Kama hii ngamia unaona ni miaka 12.
Ehe.
12 years ni dume. Ni ile inapandanga ngamia.
Na je, tofauti ya bei wakati huyu ni wa kike na yule ni wa kiume, bei yao huwa ni tofauti kiasi gani?
Bei ni tofauti kwa sababu gani? Kama kike ni mnono. Ni mnono sana, hata inaweza shinda dume.
Okay. Kuna wakati
Unaona? Inalingana kule kunona.
na je, umesema kuhusiana na mwili, wakati yupo na mimba anauzwa namna gani na mtajuaje tena?
Hatujalishi miba. Bora tuuze upate pesa. Kama hii ngamia unaona?
Toa hiyo simu.
Kama hii ni kike, iko na miba.
Ehe.
Hii ni 75,000.
So lakini pia unaweza pata mwingine ana mimba lakini bado bei yake iko juu.
Bei yake iko chini, unaweza utapata. Hata unapata. Sasa vile iko ngamia sisi tunauzanga kulingana na mwili.
Nipatie advice kama mnunuzi tu ambaye nimefika kwa mara ya kwanza kabisa sokoni, nahitaji kujua nini ndio nisije nikaangukia mikono ya walaghai ama wakora?
Unajua ukikuja soko unaangalia ile ngamia iko na mwili na unauliza watu. Wewe mwenyewe unajua si yani wewe mwenyewe ni educated unajua. Lazima utaangalia ngamia ile iko na mwili ndio utanunua, ile haina mwili utaacha.
Na je, wakati nataka kufanya, kuna wengine wananunua kwenda kukamua tu, kuna wengine wanakwenda kufanya breeding. Nitatofautisha namna gani yule wa kwenda kufanya breeding?
Breed unanunua ile ngamia bado haijazeeka. Kuanzia miaka 6, 7, 8 hivi unanunua. Ukifika 10 huwezi ununua, huwezi fanya breeding. Hiyo imezeeka.
Je, kuna wakati ambapo mmekuta mtu ameleta ngamia ambaye ni mgonjwa katika soko na wao mnachukua hatua gani?
Hiyo mtu anaambia ngamia arudishwe atibu ndio baadaye alete soko. Kuna unaenda unaita daktari, anakuadvise, anakuambia chukua hii dawa, dunga hii ngamia na zile zingine umeacha huko hata hao patia dawa. Ndio ngamia yote ikuwe na afya.
Nimefurahia sana kusikia kwamba bei ya ngamia nzuri, unaangalia afya yake na vile vile kama ni mgonjwa. Je, kuna changamoto zingine ambazo mko nazo katika soko lenu hasa hapa? Zile shida ambazo mnakutana nazo?
Ile shida ndio unajua kuna watu wengine hawana ngamia, wanaweza iba ngamia yako, walete soko, baadaye ushike kiko na ngamia kuna shida mingi sana. Unajua ngamia zingine zinabebanga, unajua once kama haina maziwa iende itafute tena maziwa, unangojea almost 13 months kabisa.
Hiyo ndio changamoto nyingine. Je, kuna changamoto tofauti na mambo ya labda malisho, wakati mtu angependa kweli aendelee vizuri kulisha ndio apate kunenepa, lakini ana shida?
Ile shida yake ni hiyo. Ngamia inakulanga mpaka usiku, ikitoka saa 10 unaweza toa ngamia asubuhi saa 2 kwa saa 1 kwa boma, uingie saa 6 ya usiku haisiba mpaka ishibe, ndio ulete nyumbani.
Okay. Sawa sawa, tukikamilisha, hawa ngamia wote tutakapotoka hapo watakuwa wamenunuliwa wote ama bado bado?
Ngamia ikikuja hapo yote inanunuliwa, isipokuwa ukidharau hiyo pesa unarudisha ngamia kwa boma yako. Ile pesa watu wanunuaji kukwambia, ukidharau ngamia yako unarudisha kwa boma. Unasema hiyo pesa hii kunivaa, unaleta mara nyingine tu kama soko iko juu.
Okay.
Si lazima ngamia yote iende kwa mnunuaji.
Okay.
Wanataka kwenda malishoni.
So lazima ufanye haraka wanunue waende wapeleke.
Sasa wanataka kukula.
Okay. Sasa inafurahisha sana. Je, kwako ambaye anakutazama kabisa, najua sisi sote tunatafuta hela kwa shughuli na upanzi, utunzaji wa ngamia, kuna hela kule?
Ngamia iko na pesa. Ngamia iko na pesa kuliko ng'ombe na mbuzi. Unless ile ngamia kidogo miaka 2 inauza 45,000. Na ng'ombe ile miaka 2 inauza 18,000.
Okay. Wewe umefanya kuja soko mara ngapi tangu uanze hii kazi?
Mimi soko nilianza 2010. Mpaka saizi ndo nauza ngamia, mbuzi, ng'ombe, kila kitu. Ndio nimeona ile faida muhimu kabisa, ile mzuri kabisa ni ngamia. Kwa sababu gani? Ngamia yako ikifika miaka 2 tayari uko na 50,000 kwa mfuko. Unaona?
Nahitaji mambo mengi.
Hiyo ndo tulipendea. Na kwa sababu gani? Ng'ombe inasikia kiu haraka haraka, lakini hii haisikii kiu haraka. Na chakula yake ile ni mrefu, anakula juu ya miti kabisa huko juu. Mali ng'ombe na mbuzi haiwezi fika. Anaweza survive mahali yote, mahali hata haina maji. Anaweza survive ngamia. Anaweza survive 1 month bila kuonja maji.
Sawa sawa. Nimeshukuru sana baba kwa mawaidha yako. Kwa mtu ambaye anaanza sasa hivi na ni mdogo pia angependa kuingia kwa masuala ya sokoni, utamwambia nini kama advice?
Ningeambia yoyote ana pesa na anataka kufanya biashara, na ningemadvise aanze kazi ya ngamia, afuge ngamia, hata kama ni ya butchery, hata kama ni ya kulisha. Ile kazi ya ngamia ndo mzuri sana. So unaona ngamia hii vile inakaa smart sana. Fanya vile ka 130,000 na ni ngamia moja. Ninge advise watu wanunue ngamia, waweke boma ya ngamia ndio wapate pesa.
Okay. Sasa mimi natoka sehemu ya Bomet. Nikija hapa utanipatia ngamia na niende nijaribu, sio?
Ukikuja hapa inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia.
Karibu.
Nafurahi sana.
Karibu.
Nasema inshallah. Sasa nasikiza mara nyingi kinampiga picha wangu ni Muislamu anaitwa Dida, anasema bismillah. Hivyo iko sawa?
Iko sawa. Bismillah, iko sawa.
Nimetamka vizuri.
Matamko mzuri.
Wakati nilikuwa na mhoji mkulima mmoja akasema uwezo wa unganisha ndume kwa boma moja. Na katika soko tunafanyaje ndio asipigane?
Kwa soko wanapigana na wanaupigana sana. Dume wakikutana kwa boma moja, hapo ni vita ile mbaya mbovu. Wanapigana mpaka wanakulana. So tunachukuanga kamba, tunaweka separate ile dume kubwa, ile inaleta vita. Unaweka separate, ingine unafunga huko, ingine unafunga huko, ingine unafunga huko. Lakini kwa kulisha kwa boma, tunawekanga boma moja, dume moja. Kama ngamia ni mingi, tunakatisha ngamia, dume moja tunaweka hii, dume nyingine tunaweka hii.
Okay.
Lakini huwezi weka dume moja mahali moja, dume mbili.
Okay. Nimeona pia kwa soko lenu kuna partitions ambazo mmejenga hapa. Ni kwa nini na ina maana gani mkijenga hivi?
Hizi shed ziko na maana na ng'ombe na mbuzi ndo wanawekanga, si ngamia.
Oh, okay.
Hizi ni za ng'ombe na mbuzi.
Okay. Umeeleza vizuri sana, nimefurahi na najua kwamba kuna mkulima ambaye anakuona anatoka sehemu mbalimbali, iwe Mombasa, iwe Garissa, Mandera, na angependa kuja sokoni, amesikiliza bei yenu. Nashukuru kwa hilo kabisa.
Sawa.
Majaliwa Mwenyezi Mungu, hata mimi nitajaribu kununua moja 130,000, lakini tutaanza na hii ndogo.
Sawa, utaanza na ndogo.
Haya sasa, mtazamaji umetufuatilia, tupo sokoni. Naogopa sana kurejea nyuma kwa sababu nilisikiza wako na vita sana wangamia. Kwako mtazamaji, umefuatilia, umesikiliza mkulima wetu umekuja hadi sokoni kufanya mauzo yake, na amesema kitu kimoja kwamba mwisho utapata hela zako. Umesikiliza vizuri akisema kuanzia 130,000 na ni raha kweli kweli. Naomba kukamilisha hapa nikisema kwamba endelea kufuatilia kipindi cha Kenya's Gold. Tutakwenda popote kuhakikisha unasoma. Najua tulikuwa tunajua tu kuhusiana na ngamia kuwa na nundu na kusurvive kule jangwani.